Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 25 liweze kupata majibu ya serikali.
Majibu ya serikali, Naibu Waziri Viwanda na Biashara,
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Exaud Silaoneka.
kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sylvester Francis Koka, mbunge wa Kibaha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha viuadudu cha Kibaha ambacho kinaitwa Tanzania Biotech Product Limited ni mali ya serikali kwa 100%. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 6 za viuadudu vya kibiolojia, yaani biolarvicide, kwa mwaka vinavyotumika kuua viluilui vya mbu waenezao malaria na aina nyinginezo. Mheshimiwa Spika, kiwanda kinaendelea na uzalishaji wa viuadudu vya kibiolojia ambapo tangu kiwanda kilipoanza uzalishaji mwaka 2017 hadi mwezi Agosti mwaka 2021 kimeweza kuzalisha jumla ya lita 700,286. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali kupitia shirika letu la maendeleo ya taifa NDC ni kuhakikisha kiwanda hiki kinazalisha kwa ukamilifu wake, yani full installed capacity, kwa kutafuta masoko zaidi ya ndani na nje ya viuadudu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Koka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu. Lakini Mheshimiwa Spika, kiwanda hiki cha kipekee Afrika na ambacho kina uwezo wa kuzalisha viuadudu vinavyoua masalia ya mbu na kuangamiza ugonjwa wa malaria katika nchi yetu na nchi mbalimbali barani Afrika. Kama ulivyomsikia Mheshimiwa Waziri, ni miaka 5 toka kimeanzishwa, lakini hakijazalisha hata 2% ya uwezo wake wa kuzalisha dawa hizo, licha ya kuwa na uwezo vile vile wa kuzalisha mbolea pamoja na vaccine kwa ajili ya wanyama. Mheshimiwa Spika, ni jambo la kusikitisha. Ukienda kwenye kiwanda hicho sasa hivi ni kama mahame, hakifanyi kazi. Wafanyakazi wa kiwanda hiki walikaa hadi miezi 5 hawajalipwa mishahara, hata mafao yao hayajawakilishwa katika mashirika yetu ya hifadhi ya jamii hadi leo ninavyozungumza. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, alifika pale kujionea saga hili katika kiwanda hiki cha serikali. Sasa serikali imejikita kuagiza madawa kwa gharama kubwa kutibu malaria badala ya kusaidia kiwanda hiki kununua dawa hizi katika kila mikoa na wilaya kuangamiza mbu. Yaani tumejikita kutibu malaria badala ya kuzuia malaria na uwezo tunao. Ni jambo la aibu Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Koka, sasa swali.
Sasa maswali mawili. Swali la kwanza, ni lini serikali sasa kupitia hata Wizara ya Afya wataagiza dawa hizi, kiwanda kifanye kazi na ili tuangamize malaria katika nchi yetu? Swali la pili, ni lini wafanyakazi hawa wanaopigwa danadana, wengine wameajiriwa NDC, wengine wameajiriwa na kiwanda, watakuwa wakilipwa mishahara yao na mafao yao kuwakilishwa katika sehemu husika? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hapa ndio bunge huwa linagawanyika, maana majibu ya waziri tofauti, observation za mbunge tofauti kabisa. Mheshimiwa Naibu Waziri, ufafanuzi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge wa Kibaha Mjini Sylvester Francis Koka kama ifuatavyo. Kwanza niseme wazi, sio kweli kwamba kiwanda kile ni magofu kama alivyosema. Kiwanda kile kinafanya kazi na
Mahame.
magofu au mahame, kinafanya kazi na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika, kinafanya kazi.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Basi sasa, waheshimiwa wabunge, swali hili tulivuke kwa sababu nayo maombi ya kamati yangu ya viwanda na biashara tayari mezani ya kutembelea kiwanda hiki. Kwa hiyo waziri na kamati yangu wataenda huko, wakitoka huko watatuletea lipi ni lipi. Asante sana. Lakini observation moja ni kwamba Mheshimiwa Umi hayupo, Mheshimiwa Dugange mpo hapa? Yupo kumbe.
Moja ya sababu ambazo nilikuwa nimeelezwa mapema ni kwamba TAMISEMI kupitia halmashauri zote walikuwa wamewekeana mkataba huko mwanzo wa kununua hizi dawa za viua mbu hizi. Sasa halmashauri hazinunui zile dawa, kwa hiyo nao wanasababisha incapacitation ya kiwanda. Kwa hiyo kamati itafanya kazi, alafu tutaona namna gani ya kusaidia kiwanda hiki muhimu.